Pote pale ulipo, karibu sana, ikiwa tupo mubashara kutokea Dandora Stadium. Talanta wapo nyumbani kuwakaribisha bingwa mtetezi Gor Mahia. Mechi ya ligi kuu taifa Kenya raundi ya kwanza, lakini mwenye kitambara chake cha unaodha ni Austin Double R Odhiambo, Rolls Royce MVP. Wanatafuta ushindi wa tatu kwa mpigo, lakini wanatafuta ushindi wa tano dhidi ya Talanta ambao wamesimama na kikosi cha 1-4-3-3, huku Alex Kipruto akiwa anaongoza safu ya kushambulia. Nyimbo yao ya kusifu Kogalo, anthem ya Kogalo, wanasema timu zote zinawalilia Kogalo. Lakini mwamuzi wakati ni Isaac Hamisi, akiwa anasaidiwa naye Adam Juma, mwamuzi msaidizi wa kwanza Eunice Wanjiku Njeri. Upande wa mwalimu Zedekiah Zico Otieno, mabadiliko ni mawili, wameingia ndani Roger Soma akiwa na mwenzake Samuel Kapen. Leo atakuwa anashikilia kocha mkuu Jacqueline Juma ambaye yupo na timu ya taifa ya kina dada Harambee Starlets. Kocha Zedekiah Zico Otieno, legendari wa Kogalo, akiwa na umri wa miaka 56, atakuwa na kaimu lakini akiwa na alama 14, na ni firimbi yake Isaac Hamisi inatuleta mubashara ndani ya uga wa Dandora. Karibu sana popote pale ulipo kwa ngarambe ya ligi kuu taifa Kenya, ikiwa Talanta wapo nyumbani, kila akigusa mpira mashabiki wananyanyuka. Samuel Kapen mimina maji Zamzam langoni, ametoka Robert Omayala. Joseph Levin Odhiambo anaingia uzuri. Joseph Levin mimina cross maji Zamzam kule, huu Samuel Kapen amekosa. Washa Samuel Kapen alimtoka uzuri Kevin Taiwo Wino Dongo akaileta ndani, lakini akakosa Samuel Kapen kuunganisha cross yake. Ameachiwa Austin Odhiambo analeta ndani huko, anakataa Robert Omayala. Pembeni huko Joseph Levin Odhiambo mimi na maji Zamzam langoni kule, bado anakataa Bernard Odhiambo, yupo uzuri. Christopher Ochieng wakili Mandzukic wanacheza kona Kogalo. Isaac Hamisi anasema imetoka kwenye paja ikaishia mkononi, hamna chochote hapo. Ilikuwa ni cross yake Joseph Levin Odhiambo, pinpoint cross ikatoka maeneo yale ya goti. Gor Mahia 0. Samuel Kapen amechenga uzuri, Kapen nje. Wow, wote wanachezea half spaces zile. Angalia nafasi anayocheza Samuel Kapen, akachenga uzuri, tumia guu lake dhaifu, unaweza kusema guu la kushoto, akapiga kitu kimo cha kuku. Joseph Levin Odhiambo, SM7 Sharif Musa Sirengo, leta ndani huku Mandzukic, Rogers, lakini ni Chris Ochieng Mandzukic chake kwa uzuri. Robert Omayala ilianza jana jana ile wameanza kona. Austin Odhiambo double R mimina ndani, anakataa Robert Omayala. Shiveka anza na Peter Biola, touch imekuwa nzito. Sharif Musa Sirengo chezewa foul, wanapata mkwaju wa ikabu huko Galo. Isaac Hamisi yule Austin double R Odhiambo analeta ndani huko, ametoka Yala, bado hatari kule langoni. Sili Sili Kenyan International Sylvester Owino Ohono, hii Kogalo ni ya moto kweli kweli, iweke mbali na watoto. Kenyan International Silisili alienda kachoka uzuri, lakini alikuwa peke yake na nyavu. Sylvester Owino. Robert Omayala amepangua pangua, lakini mwishowe amekubali. Kichwa cha kuparaza chake Christopher Wakili akaokoa ya kwanza Robert Omayala. Mpira wa pili ni Sylvester Owino Ahono anawapa goli la kwanza na kunyanyua mashabiki lukuki waliofika. Ni shamra shamra, vifijo na nderemo kwa upande wa Wanakogalo. Samuel Kapen, pasi imemfikia wakili Mandzukic, Christopher Ochieng, Sharif Musa na kataa Yala. Wow, bado SM7 Sharif Musa Sirengo, wakili Mandzukic, Christopher Ochieng, Alfonso Mija, Kevin Taiwo Wino Dongo, mimina maji Zamzam kule, wamerejea tena bwana Emmanuel Osoro, kichwa kama mkuki, angefanya nini Gad Matthews Otieno? Amenyumbuka lakini wapi? Ke Emmanuel Osoro, krosi maridhawa kabisa yake Taiwo, Akaenda juu mbele yake Alphonse Aliomija na kuweza kuweka kitu kimiani. Emmanuel Osoro, wow, kichwa kama mshale kinajaa ndani ya kamba, toa ndani, peleka kati. Gad Matthews Otieno alipo Alphonse Omija ni mlinzi wa kati, sio kiungo. Pembeni huku Joseph Levin Odhiambo, Sharif Musa Sirengo, Sharif Musa Sirengo SM7, Austin Double R Odhiambo 1 2 ile Double R Rolls Royce, MVP kama MVP. Huyu ndio Austin Odhiambo Double R, analeta raha ndani ya Kogalo. Mashabiki wote wa Kogalo wananyanyuka, akachagua sehemu tu ya kuweka ngoma. SM7 Sharif Musa alicheza naye Austin Double R Odhiambo, akatenga na kifua mchezaji Christopher Wakili Ochieng. Mwisho wa siku ilikuwa ni yeye tu kumaliza shughuli ile aliyoanza mwenyewe Austin Double R Odhiambo. 1 2, nipe nikupe, raha tupate kati yake na Christopher Wakili Ochieng. 1 2 nzuri akatengewa naye Christopher Wakili Ochieng, lakini utulivu ndani ya box, anajua nyavu zipo vipi. Austin Double R Odhiambo alimaliza rani yake. Wow, huyu ndio MVP wa Kenya, huyu anajua mpira kweli kweli. Taarifa zilizagaa kuwa hakutaka kuchezeshwa kama winga chini ya kocha Leonardo Martins Neiva. Amelazimisha turnover Mandzukic. Christopher Ochieng Wakili Mandzukic anapiga nduki mpaka kambani. Christopher Wakili Ochieng, wapi waliosema wewe sio striker? Wako wapi? Wewe ni striker na nusu. Wakili msomi ni shamra shamra, vifijo na nderemo, style ile ile kubwa kabisa. Alifanya pressing mwenyewe Christopher Wakili Ochieng, anajua nyavu zipo wapi, kule paa wanakolala njiwa, kule kwenye paa wanakotaga njiwa, akauficha mali uzuri. Christopher Wakili Ochieng Mandzukic hatimaye amefunga bwana, na dakika 45 zinatamatika. Kogalo Gor Mahia magoli matatu. Christopher Wakili Ochieng amefunga goli la tatu. Isaac Hamisi anatazama kronomita yake ya saa na kupuliza kipenga chake. Karibu tena katika dakika 45 hizi za kipindi cha pili kuweza kumalizia 90. Aka jaza huku, amekosa, anakosa tu kuipa mwelekeo unaofaa Clinton Machaka. Jama Mungai anza naye Clinton Machaka, kakake mdogo Enoch Momanyi Machaka, pacha kwa pacha, Clinton Machaka, wamekosa wote, lakini ilikuwa ni soka ya kifamilia, chini kwa chini. Clinton Machaka alimwona kakake mkubwa Enoch Momanyi Machaka, wakachezeana uzuri, lakini Eric Otieno ilikuwa ucheze tu, tumie mguu wake na kujaza kitu kimiani, akakosa nafasi ile. Tena Cyprian Fuchaka Mangeni, Eric Otieno Tile amechenga uzuri. Eric Otieno anakataa Enoch Morrison, napata penalti. Sema kuwa alisukumwa Eric Otieno, analishwa kadi ya manjano Enoch Morrison. Dhahiri shairi kuwa ni penalty, mkwaju wa penalty hiyo. Eric Otieno alichenga uzuri, akarudisha back pass ile, lakini alitumia mkono na kumnyima nafasi ya kukimbilia mpira ule Eric Otieno. Alikivuta kasi uzuri, Bernard Odhiambo Bena wanapata la pili, Bernard Odhiambo na anafunga penalti yake ya pili. Enoch Morrison imetafsiriwa kuwa aliweza kumkamata kabisa na kumnyima nafasi ya kucheza Eric Otieno yule, lakini mwisho wa siku Odhiambo 1 na Bryson Jero Mwangai, Bryson Jero Mwangai, Wangai lala mwana wa uzuri Bernard Odhiambo. Onyango ingia mali na uzuri, Ronny Onyango analeta minus Ronny Onyango, Austin Jabolar imekataa.
Geoffrey Lemushi Veka. Lakini je, alicheza mpira? Ilikuwa ni minus yake Ronnie Onyango. Austin Odhiambo akakaa sana na mali, lakini alicheza mpira. Alpha Chris Onyango 1-2 na mwenzake Ronnie Onyango, ingia katika eneo la hatari. Ronnie Onyango ilete ndani, huu mapao huu Kasongo yeye Mobali na Ngai amekosa bwana. Ilikuwa ni 1-2 nzuri. Ronnie Onyango akaleta minus kwake Gidio. Gidio Bendeka, umekosaje wewe? Mipigo mkubwa kule juu kapa. Gidio Bendeka Mololi anza na Austin Odhiambo double R. Gidio. Nice catch. Na double R Austin Odhiambo akamegewa uzuri, lakini Gidio Bendeka Mololia mzee wa ambisio mpaka sasa ambisio imegoma, akifungia Kogalo goli la maana dhidi ya Canon Sportif de Yaounde ugenini kule kwa sare ya goli 1-1. Na papo hapo 93 zimetamatika. Kogalo Gor Mahia Mayenga Mayengo Piny wamechukua alama zote tatu. Imetamatika kutoka uga wa Dandora. Gor Mahia Sirkal, Kogalo magoli 3, FC Talanta magoli 2. Dakika 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.